Tayari? Hivyo ni vichwa vya habari, natumai vyote vipo kwenye mstari mmoja, ingawa kuna mstari katikati na vigawa, au sio? Kwa hiyo chini yake weka mstari unaotokea kushoto mpaka kulia, upo chini ya hivyo vichwa vya habari. Tayari? Tunaanza. Namba 1 kwa mtu mwenye malengo. Andika, mtu mwenye malengo hufuata mkakati maalum aliyoupanga hapo awali kabla ya kuanza kutenda.
Aliyopanga
Hapo awali kabla ya kuanza kutenda. Kuna maneno mengine yanaweza akawa ni tofauti, lakini ndio yale yale. Mimi hapa nasoma Kiarabu hapa. Kwa hiyo nikitamka hivi mtu akiwa kachelewa, basi jambo la kawaida naweza nikabadilisha neno, lakini sijabadilisha, sio kwamba nimebadilisha maana. Mfano nikisema mwanamke alafu nikasema msichana, ndio yule yule. Mimi nashukuru kwenda kusoma kwangu dini kumepelekea nisome mengi. Kwa hiyo elimu yangu yote kubwa, 70% ya elimu nilionayo nimeisoma kwa lugha ya Kiarabu. Vitabu vyote ninavyovitumia ni vya lugha ya Kiarabu. Tanzania wanasoma hii elimu kwa lugha ya Kiingereza. Na hapo hizi enzi zama za Nyerere walikuwa wanaisoma hii elimu kwa lugha ya Kiswahili. Lakini mdogo mdogo tena wameathirika, wanaenda kwenye lugha ya Kiingereza. Ingawa wamejitahidi sasa hivi Wizara ya Elimu, kila kitabu cha somo wanatunga vitabu viwili, cha Kiswahili na cha Kiingereza. Utakuta hesabu ya Kiswahili na Kiingereza madarasa yote ya primary, lakini ya sekondari bado hawajafanya. Kwa hiyo tujitahidi, unatizama lile neno ambalo limekuwa tofauti, lina maana ile ile. Tayari tumeandika. Tuende kwa yule aliyekuwa hana malengo, asiye na malengo. Tayari asiye na malengo, hana mkakati maalum. Unatuzuga leo. Hana mkakati maalum, hufuata walio wengi wanafanya nini, na hilo hilo ndio analolifanya.
fuata walio wengi, fuata walio wengi.
Na wanafanya nini, na hilo hilo ndio analolifanya. Tunaelewana? Hiyo ni namba 1 kote kote. Haya. Madam tumemaliza hiyo namba 1, unaweza ukachora kabisa mstari kutoka kushoto mpaka kulia. Namba 1 tumemaliza.
Changamke kidogo. Anti, mbona unalia? Watu zuga leo kuna nini anti? Tunaenda namba 2. Kwa mtu asiye na malengo. Si tatizo tukianza hata kwa asiye na malengo. Nimefanya hivyo ili kukuweka kama upo makini. Tuanze na mtu asiye na malengo. Hulifanya la leo, hulifanya la leo. Huyu asiye na malengo. Liendane na hali aliyoamka nayo yeye. Hata kama halitohudumia yale aliyokuwa akiyafanya jana.
Hata kama alitohudumia,
Hata kama halitohudumia yale aliyokuwa akiyafanya jana. Yaani anatenda kwa kujisikia. Kiasi ambacho kwamba yawezekana anayoyafanya leo yakaenda kinyume kabisa na yale aliyoyafanya jana.
sasa
Yawezekana anayoyafanya leo yakaenda kinyume kabisa na aliyoyafanya jana. Tunaenda namba 2 kwa yupi? Mwenye malengo. Tunaenda namba 2 kwa mwenye malengo. Analolifanya leo linakamilisha alilokuwa akilifanya jana. Kiasi ambacho kwamba hata kama ameamka hali yake ya afya sio nzuri, atalazimisha kuyafanya atalazimisha kuyafanya leo yanayokamilisha ya jana.
hata kama ameamka
Aumwa.
analazimisha.
Kuyafanya ya leo yawe ni yenye kukamilisha ya jana.
Kuyafanya ya leo yawe.
Yanakamilisha ya jana. Yanakamilisha ya jana, japo kwa kumteua mtu mwingine alifanye hilo badala yake. Tayari? Kama tayari, tuchore mstari, tufunge pia namba 2. Tayari? Namba 3, kwa mwenye malengo, kila anachokifanya huwa anaelewa vilivyo kiwango cha tija anayoitaka yeye, jambo linalompelekea hata kama amelikamilisha jambo lake na watu wengine wakamuona kwamba amefaulu, ila yeye anaweza kaendelea kusikitika na akaona bora alianze upya. Anaweza akawa anasikitika na akaona bora alianze upya ili afikie kiwango cha tija Alichokuwa anakitaka yeye.
Kiwango cha tija.
Alichokuwa anakitaka yeye. Namba tatu, kwa asiye na malengo, yeye hutenda bila kuwa na kiwango maalum cha tija, jambo linalompelekea anapofika hatima ya jambo lake anaweza akashangilia na watu wakamshangaa, kwa kuwa alitumia nyenzo nyingi, lakini tija hailingani na nyenzo alizotumia.
Itakuwa.
Alitumia nyenzo nyingi, halafu tija hailingani na nyenzo alizozitumia. Tumemaliza? Tumemaliza? Tufunge box, limemaliza. Kwa hiyo hapo sasa ufunge boksi juu, kushoto, kulia na chini. Box limemaliza. Tayari? Naomba kila mmoja apitie, aulize swali.
Naomba kila mmoja apitie, aulize swali. Wapi hajaelewa? Naam, umesema namba 2.
Namba 2 kwa mtu mwenye malengo.
Aha.
Ndio.
Hatusikii.
Namba 2 kwa mtu mwenye malengo.
Naam, namba 2 kwa mtu mwenye malengo.
Namba 2 inasema kwamba analolifanya leo linakamilisha aliyokuwa akiyafanya jana. Hapa mstari wa mwisho ni kwamba hata kama yeye hatolikamilisha, anaweza akampa mtu mwingine alifanye hilo ambalo yeye alitarajia kulifanya. Sasa lengo la mtu linaweza likawa lengo la mtu binafsi mwenyewe. Sasa inawezekana vipi lengo langu mimi la binafsi mtu mwingine akalifanya?
Nzuri sana, swali zuri sana. Kuna swali jingine? Yaani hapo nilitarajia paje na swali, pasingekuja na swali kwa kweli ningeshangaa. Nani atatusaidia kulijibu? Tupo kwenye elimu shirikishi. Tumesema kwa mtu mwenye malengo kwamba analolifanya leo linakamilisha alilokuwa akilifanya jana. Sa leo kaamka hali sio, na hili lengo lake ni binafsi. Na tumesema kwamba inabidi amtafute mtu, hata kumtafuta mtu, amteue mtu wa kwenda kumsimamia hilo jambo, alifanye leo lile linalokwenda kuwakamilisha ya jana. Sasa si itakuwa mtu ameuza siri za dola, sababu ni jambo binafsi. Yapo mengi ni binafsi kweli, hayombe watu wayajue. Tutafanyaje? Nani atajibu? Jawabu ni hili. Madamu hili ni lako na unataka lifikiwe. Tutasoma sifa za malengo, na lengo lolote likikosa hizo sifa sio lengo, ni ndoto za alinacho. Mnazijua ndoto za alinacho? Kumbe hamzijui eh? Hamjasikia hapo kwamba hizi ni ndoto za alinacho?
Tunajua, lakini hatujui alinacho ni nani.
Lakini tunajua ni msemo, tunajua inamaanisha nini eh?
Hizo ndoto za kupita, ndoto za kupita,
Na hata sio ndoto za kupita. Kumbe hamjui maana yake. Ndoto za alinacho unaelewa nini wewe?
Ni ndoto.
ndoto ambazo hazitatimia, ndoto ambazo hazitatimia,
Eh? Hazitokuja kutimia. Mfano mtu awe na lengo kwamba anahamisha mlima wa Kilimanjaro. Kwa nini uendelee kuweko moshi na uleta da?
au kujenga ghorofa hewani,
Tumeelewana? Au nini?
kujenga ghorofa hewani.
Mmesikia? Au kujenga ghorofa hewani. Au kuhamishia bahari ndani kwako. Utakuwa unalipisha watu wakija bichi. Tumeelewana? Na ukapanga mikakati, watu watakwambia ndoto za alinacho hakuna siku zitatimia. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa na mpango, unawezekana, lakini matendo yako watu wakakueleza hili za alinacho. Sasa liliyokuweko ni hili bimkuu, kwamba utafanya moja ya mawili, utajilazimisha tu, haidhuru punda kufa, lakini nini? Mzigo umefika. Mzigo umefika. Mimi nawajua watu wa aina hiyo, nawajua kabisa kabisa, si mmoja, si wawili, si watatu. Unavyomuelewa hali aliyonayo, naona huyu siamini kama leo atalisimamia lake, lakini huyo unaenda kumshangaa nalo.
Kavutwa pande mbili zote, pande zote nne, na majukumu anamvuta. Afya inamdai, sijui jamii namvuta, sijui hivi, sijui, lakini namshangaa lile la jana namkuta tena leo huyo anapambana nalo. Wasiomjua wanaweza wakafikiria hana kitu kinachomtinga, lakini wenye kumjua wanajua huyu katingwa na 1 2 3. Ana njaa, lakini utamuona kondeni kwake anaenda. Mwingine njaa kidogo tu asiendi leo. Mwingine dole tu dole limetoka damu, leo siendi. Kwa hiyo ni hivyo, atajilazimisha, lazima langu lifikiwe. Sababu moja ya sifa za malengo, lengo linakuwa lina siku ya kuanza na siku ya kufanya nini? Na siku ya kumaliza. Baada ya wewe kujua siku ya kuanza na siku ya kumaliza, unapanga moja kwa moja hapa katikati, kila siku utafanya kitu gani? Tumeelewana? Kwa hiyo madamu hicho kitu hukukifanya leo, ina maana lengo lako halitoisha siku hiyo uliyofanya nini? Ulioipanga. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo tayari limeanza kupoteza sifa, ndio zinaitwa ndoto za alinacho. Jambo hili ndio linalokulazimisha kwamba lazima lifanyike tu, haidhuru punda kufa, mzigo wa leo umekamilika. Ndio mkawaona watu wakafia kwenye majukumu yao, sababu anajua kuna siku atafariki tu. Mauti ni mauti, ni kitu kimoja, ila sababu za kufa ni nini? Tofauti. Nani angejitwika mzigo wa majukumu mengi makubwa? Wanajitwika hayo mzigo na wanajiingiza kwenye hatari ya maisha ajili ya malengo. Unamuona baba hapo alipo, kaja jana kachoka kweli kweli, halafu tena asubuhi yake unamuona tena anaenda kunyanyua mizigo. Lengo lake mwanangu asome shule. Sikulifanya hili, nani anamlipia ada mwanangu? Na mwisho wa mwezi nitadaiwa. Naenda hivyo hivyo. Sijui tumeelewana? Sina uhakika kama hiyo pointi nimeijibu na imeeleweka. Njia ya pili, anaweza kweli mtu akazidiwa na akashindwa kujilazimisha, maana katundikiwa drip hospitali hivi, achomoke na drip huyo kwenye daladala. Haidhuru punda kufa, mzigo ufike. Sitakuwa ni vituko mtaani au mnasemaje jamani? Watu watatangaza kwamba huyu keshakuwa kichaa. Kwa hiyo linalofanyika ni lipi? Ni kwamba nililazwa wiki nzima. Ina maana majukumu yangu ya wiki nzima yote hayakukamilika. Anayachukua hayo majukumu ya wiki nzima, anayagawa gawa, kuyapandikiza katika baadhi ya siku. Alikuwa anafanya kazi zake kwa masaa 8, anaongeza. Tumeelewana? Ndani ya mwezi huu sio masaa 8, napiga masaa 12. Sababu gani? Analenga kufidia kile kilichompita akiwa amelazwa. Analenga kufidia kile kilichompita akiweko polisi. Almradi lengo lake limeanza Januari linamaliza Septemba, iwe ni Septemba tu, lisizidi Septemba. Sijui tumeelewana? Hiyo pointi vipi nayo umeipata? Asante sana, nashukuru. Swali jingine. Kuna kijana mmoja kapiga kitabu we, anataka kuingia chuo kikuu. Katoka na matokeo ya division 2.
Watu wa division 3 wanashangilia we. Yeye mnyonge mnyonge. Imetoka tu. Chuo kinaanza hivi, akaenda akajiandikisha. Wakamwambia kitivo unachokihitaji hutokipata, utapata kitivo pacha. Kitivo pacha ndio. Ungekuwa japo na division 2 ya pointi kadha. Hii ni division 2 ya pointi fulani. Kitivo hutokipata, utapata kitivo pacha. Akasema sawa, nimekueleweni, asanteni. Akarudi na aenda kufanya mtihani upya. Mmenielewa? Kaenda akapiga mtihani upya, kasi mpya, ari mpya, lazima kieleweke. Allah akampa. Amebeba vyeti hivi viwili, division 1 na division ngapi? 2. Kasema kutangulia si kufika. Na waende wengine watangulie, mimi narudi nyuma. Naenda kupiga msuli upya. Wazee wake akawaomba, baba, na kuomba, sina pesa za kujilipia, sina pesa za kunihudumia, lakini ninachokuomba tu baba, kwa mujibu wa bajeti yako ya kunisomesha, naomba ukate mwaka mmoja tu. Sababu baba aliona ana haja gani ya kutaka kwenda kurejea mtihani, naende akasome kitivo pacha. Ana ndoto aje awe ni daktari, anapasua watu. Wanamweleza sasa hivi hutopata hii kitivo, au utaenda maabara, au utaenda sijui nursing, au utaenda sijui pharmacy, au utaenda sijui wapi. Anasema da, mtihani. Kwa hiyo baba, nakuomba tukubaliane, mpango uliokuwa umenipangia kwamba utanisomesha chuo miaka 5, naomba mwaka mmoja ukate. Huu mwaka mmoja mimi naurejesha form 6. Baba kaja juu. Kijana kaenda kawaita wajomba, kaenda kawaita maami, na kuombeni munielewe, mumueleweshe baba. Wakakubaliana. Baba mtu asema tuna sign mkataba. Wakasaini mkataba na kijana kaweka saini pa. Kawaeleza wazee wake, mimi naomba mniombee dua, na wewe baba naomba usinisahau. Kafanya mtihani. Anaenda kufika mwisho wa mwaka wa udaktari wake, kaprasha zinaanza kutolewa. Mkataba tuliwahi kusaini. Babake anamtisha. Kamueleza, ndio baba, naelewa kwamba tumesaini, lakini sijui huu mwaka wa mwisho utakuwaje. Japo naomba mkopo baba, japo naomba mkopo. Matokeo yangu yanaenda vizuri, nimefanya form 6, nimeingia kwenye kitivo nilichokuwa nakitaka. Mwaka wa kwanza nimeenda salama, mwaka wa pili naenda salama, mwaka wa tatu naenda salama, mwaka wa mwisho huu tena baba, naomba japo mkopo. Baba kagoma, hamna cha mkopo na nini. Mjomba wake mmoja kamwambia, si tatizo mwanangu, njoo tuende nyumbani. Enda nyumbani. Mjomba wake akaenda kaweka kiwanja rehani. Babake alivyosikia ndo akaenda kalipa hizo pesa, wakarejesha kiwanja. Basi watu wenye malengo tunasema hata kama watafikia tija, ikiwa haina kiwango, yupo tayari kufanya nini? Kuanza upya. Tumemwona huyu kijana, tumemwona huyu kijana, Allah mlipe kila la kheri. Kama mtakumbuka, niliwahi kukuelezeni kuna kijana mmoja amesoma Sudani udaktari, tulisoma naye.
Amekuja Tanzania akafanya kazi Muhimbili internship, halafu akaajiriwa. Baada ya mwaka mmoja akasema naacha kazi, nina malengo mengine. Akaacha kazi, akachukua mtaji wake, mishahara aliyokuwa akipewa, akaenda kwao Lindi, akaenda akaanzisha pharmacy. Allah ndiye ajua leo yupo wapi. Ndio huyo huyo kijana ninayekueleza hapa, ninayekuelezeni hapa sasa hivi, na sasa hivi anajiandaa kwenda kusoma masomo ya juu ili afikie lengo lake la kuperesheni watu. Shukran.